Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA, Rose Reuben, amesifu kitendo cha msanii maarufu Shilole kujitokeza hadharani kuelezea unyanyasaji anaofanyiwa na mumewe, akisema kitendo hicho ni kishujaa. Shilole ambaye jina lake halisi ni Zuwena Mohamed aliandika katika akaunti yake ya Instagram jana akielezea jinsi ambavyo amekuwa akipigwa na mumewe na kwamba alikuwa hasemi ukweli kuhusu maisha yake ya ndoa. Akiongea na Mwananchi Digital leo Julai 9 kuhusu tukio la kupigwa kwa mwanamuziki huyo wa Bongo Fleva, Reuben amesema wanawake wengi wanaogopa kuzungumzia matatizo wanayoyapata katika ndoa, lakini Shilole amepaza sauti. Pia amelaani kitendo cha mume wa msanii huyo Uchebe, akisema sheria za nchi haziruhusu mtu kupigwa na kwamba kisheria suala hilo lina adhabu zake kwa kuwa hilo ni shambulio.
Ambalo tunaweza tukalifurahia sio hii, kwa sababu yoyote ile, kwa lolote ile, sheria za nchi haziruhusu mtu kupigwa, na mbali zaidi kumuumiza mtu. Ile ni shambulio ambalo linaambatana na shambulio la kisheria, lina adhabu zake. Kwa hiyo kwa Shilole kupigwa au mtu yeyote anayesababisha shambulio anastahili kupata adhabu. Kwa hiyo sisi tunalaani vikali watu ambao wamekuwa wakitoa adhabu za vipigo, ama iwe ni majumbani au iwe ni barabarani na mahali popote pale. Kwa kweli tunalaani, sababu hiyo ni moja ya ukatili wa jinsia ambao umefanyika na sio swala la kuvumilika. Kwa hiyo tunalilaani sana, tunalilaani vikali. Tukio kama haya yako mengi, yako mengi, ila watu wengi, sio watu wengi wanaoweza kuzungumza. Kama ukiangalia taarifa ya Shilole, hata yeye mwenyewe amesema anaomba radhi na ni jamii nzima, kwa sababu amekuwa hazungumzi, lakini hali ile imekuwa kwake ni kitu cha kawaida, na ukisoma vizuri ile habari ya Shilole anajielezea kabisa kwamba amesikia yule aliyepigwa mpaka na kuuliwa na kuchoma na magunia mawili ya mkaa, ni kwamba alikuwa anapigwa na anakaa kimya. Yeye ameamua kuvunja ukimya. Kwa hiyo tunaiambia jamii ivunje ukimya, na si tu kuvunja ukimya, bali wale wanaohusika pia wachukuliwe hatua, na wale ambao wanajiona wana tabia kama hizo waache. Haikubaliki kwamba mtu akasirishwe kwa namna gani na amue kufanya mashambulizi ya kumpiga mtu na kumuumiza. Hilo sio suala ambalo linaweza likavumilika, ni kosa, tena ni kosa kisheria. Sisi tunachokifanya kwanza ni kuzungumza kwamba matukio kama haya yapo, na tulizungumza kwamba wakati huu wa korona pia haya matukio yataongezeka na yatakuwa mengi zaidi, kwa sababu watu wanakaa pamoja zaidi. Sababu moja au nyingine wanaweza wakakasirishana na wengine kuchukua sheria mkononi ya kupigana. Matukio kama haya sisi kwanza tunatumia vyombo vya habari kuyazungumza, kwa sababu tunaamini katika mazungumzo watu wanajirekebisha na kuacha tabia ambazo hazikubaliki kijamii.
Wasanii mbalimbali wameonekana kulaani kitendo cha Shilole kupigwa na kupaza sauti kwa kuandika ujumbe mbalimbali katika kurasa zao za mitandao ya kijamii. Msanii Mabese ameandika katika ukurasa wake na kumposti mwanadada Shilole kwa kuandika, "Da wasee, wanawake hawapigwi bana. Kiukweli this is not good kabisa. Pole sana dada yangu." Msanii Ruby naye aliandika katika ukurasa wa Shilole, "Pole mama, pole sana. Tunashukuru Mungu kuna muda mapenzi hayashauriki kwa maneno bali vitendo. Muda mwingine Mungu anakuambia kabisa toka ulipo, toka ulipo, hatuwezi kwa kuwa sio rahisi. Mapenzi upofu, ila kuna namna Mungu anaruhusu, ila tujifunze na hata tusirudie, maana mtu mzima kurudia kosa ni ujinga. Pole dada Shishi, pole. Simama, usiyumbe, usikate tamaa, usichoke. Don't lose your focus kwenye maisha yako. Simama imara. Naamini wewe ni shujaa. Ulipotoka na ulipo ni Mungu, na hata unapoelekea atabaki kuwa Mungu. Tuendelee kujifunza kupitia makosa, changamoto na kupenda dada." Naye msanii Rosa Lee hakuwa nyuma kutoa lake la moyoni kwa kuandika, "Shilole da, umenitoa machozi. Wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, mwenye akili na mpambanaji. Mwanaume yeyote anatakiwa kujua kwamba ana bahati kubwa sana hata Kuwepo katika chumba kimoja na wewe. Haustahili mwanaume asiyejua thamani yako. Pole sana dada yangu. Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwenye hili. Pole sana. Wasanii wengine kama Aunty Ezekiel, Billnus, Jux, Elizabeth Michael, Jinako na wengine wengi walimpa pole mwanadada Shilole. Viongozi nao hawakuwa nyuma kwa tukio hilo la Shilole kwa kusema yao ya moyoni, ambapo waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangala yeye alionekana kushangaa kwa kuandika he he he, huku waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akiandika pole sana official Shilole, hongera kwa ujasiri wa kutokaa kimya dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake. Tuvunje ukimya, ukatili dhidi ya wanawake haukubaliki.
Mwananchi Digital.